Naitwa King Desamo, lakini wengi wanapenda kuniita Big Mnyama, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, unaweza ukaita wazee wa ubaya ubwela, ubwela ubaya. Naitwa mzee wa kuchungulia, na hapa leo nachungulia game ya ndugu zetu hawa wanaitwa tuwapendelee leo tuwaite Yanga. Au unaweza ukawaita Utopolo. Hii imekaa vizuri sana. Wanacheza na ndugu zetu sisi hapa wazee wa ubaya ubwela, ndugu zetu hawa wanaitwa Al Hilal. Hilal. Hawa bwana ndugu zetu hawa wa Sudani. Unajua Ibenge ni kama vile mtoto wa mama yetu mkubwa kwa sisi Simba, wazee wa ubaya ubwela. Lakini hii mechi inachezwa tarehe 26 mwezi huu, namaanisha wa 11 kama nitakuwa sikosei. Huku mwaka tunauacha, nitakupa na sababu kwa sababu gani. Hii siku itakuwa ni siku ya Jumanne. Jumanne tuiweke hivi. Kwanza hii tu peke yake kwa ndugu zetu, nikipiga hesabu ya majina au namba iliyokuwepo kwenye hii Jumanne nikiweka hapa peke yake, hii siku si ya bahati kwa ndugu zetu Utopolo. Ukiweka tu hapa peke yake hii sio siku ya bahati. Bahati unaita bahati kwa Utopolo. Utopolo. Sasa nitakupa sababu kwa sababu gani. Ndugu zetu hawa hapa Al Hilal na wachola hapa wanakuja hapa. Ndugu zetu hawa kutokana na jezi wanazozivaa wao, wanavaa ndani yao rangi yao kubwa ikiwa ni pamoja na blue. Blue hii ndio rangi yao kubwa. Hii blue imebeba vitu vingi ambavyo uvijui, kwa sababu hii imebeba anga, umenielewa, imebeba maji, imebeba vitu vingi. Unapozungumzia anga nafikiri unanielewa vizuri sana. Lakini hawa ndugu zetu wa Utopolo unaweza ukawaita wazee wa Yanga wa kulialia msaada wa marefa, unaweza ukawaita hivyo Utopolo. Hawa wana jezi yao ni kijani. Sasa kijani maana yake inamaanisha mmea, inamaanisha uzao. Lakini uzao wa hawa kijani lazima utegemee ulishwe na anga. Yaani huyu hawezi kusurvive kwa kitu chochote ili kijani iweze kushamili au kukua, lazima itegemee anga, ambao ndo ndugu zetu hawa Al Hilal. Umenielewa? Al Hilal hawa. Maana yake ni nini? Ukija kwenye hii siku ya Jumanne hii hapa, sawa? Ukaja hii tarehe 26, umenielewa, haigawanyiki. Ukija huu mwezi pia haugawanyiki. Ukija plus mwaka tuliokuwa nao kwenye hii mechi, yaani ukipiga hesabu zangu mimi ninavyoziona, mechi hii kama Yanga atapata matokeo, basi mechi hii either asivae jezi ya kijani, ndo Yanga anaweza akapata matokeo kwa udogo sana. Lakini kama atavaa jezi ya kijani hii mechi, kwa muda ambao mechi unachezwa ni saa 10 za jioni, nafikiri hesabu hapo unanielewa, 10 za jioni. Mechi hii kama Yanga anataka kushinda, either isogezwe kutoka hapa iwe saa 1 usiku, ndo Yanga anaweza kapata matokeo ya kufurahisha. Lakini matokeo ya Yanga kwenye mechi hii ni suluhu ama kupoteza. Otherwise wacheze mechi saa 1 usiku, ama wakitaka matokeo wasivae jezi ya kijani. Kwa hiyo ni siku mbaya sana kwa Yanga hii siku ya Jumanne na hii tarehe 26 ya mwezi huu hapa 11.